Baba, asubuhi ya leo sema na moyo wangu, sema na nafsi yangu, haijalishi mahali ninapopita, wewe ni baba yangu, wewe ni mwokozi wangu.
Ee Mungu Baba, asubuhi ya leo sema na moyo wangu, sema na nafsi yangu, haijalishi mahali ninapopita, wewe ni baba yangu, wewe ni mwokozi wangu.
Ninaomba toba, ninaomba rehema, ile damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani, ninaiomba hiyo damu yako inene mema juu ya maisha yangu.
Naomba toba, naomba rehema, ile damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani, ninaiomba ninaiomba damu yako inene mema juu ya maisha yangu.
Wako wanadamu walionena mabaya juu ya maisha yangu, wakafikiri kwamba nitakata tamaa, ila neema yako inaniwezesha na kunitia nguvu katika jina la Yesu.
Wako wanadamu walionena mabaya juu ya maisha yangu, wakafikiri kwamba nitakata tamaa, ila neema yako inaniwezesha na kunitia nguvu katika jina la Yesu.
Ndani ya kongamano hili natamani nikuone, natamani nikuone katika jina la Yesu.
Ndani ya kongamano hili natamani nikuone, natamani nikuone katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Amen, amen, amen,
Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Nikukaribishe mahali popote pale unapotufuatilia kwa njia ya mtandao na wale wote ambao wamejiunganisha. Leo ni ikiwa ni siku yetu ya kwanza, kikiwa ni kipindi cha kwanza kabisa cha kongamano letu mkoa wa Mbeya na wilaya hii ya Chunya, vijiji vya Ifumbo na Itete. Ni kongamano ambalo tumekuwa nalo sasa ni mwaka wa 10. Tumeendelea tukienda maeneo tofauti tofauti hapa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumemwona Mungu kwamba ametupa neema ya kuja katikati ya kongamano. Karibuni sana watumishi wa Mungu, tuungane pamoja ndani ya siku hizi 8. Na ninajua haikuwa kitu rahisi wewe kuhudhuria. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu ana sababu ya wewe kuhudhuria, ndio maana akakupa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutakuwa na vipindi kadha wa kadha na wahubiri kadha wa kadha, tukianzia leo, kesho mpaka siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila siku asubuhi, wewe ambaye ungetamani kuungana pamoja nasi mahali popote pale ulimwenguni, kwamba tutakuwa na vipindi saa 2 kama tulivyotangaza, ulivyofuatilia matangazo yetu kwenye mitandao yetu ya kijamii, saa 2 mpaka saa 5 tutakuwa na walimu, baadhi ya walimu. Alafu saa 5 mpaka ile saa 8 tutakuwa na wainjilisti wa nyumba kwa nyumba. Alafu kutoka hapo tutakuwa na mapumziko kidogo kwa ajili ya chakula cha mchana. Alafu baada ya hapo saa 10 tutakuwa live kwenye mkutano wetu wa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue nafasi kukukaribisha mwana kongamano. Kama yale matangazo ambayo tumeendelea nayo, hakikisha unafuatilia hayo maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mratibu wetu anapotupa maelekezo namna ya kukaa hapa, tujitahidi kwamba tuende nayo, na zaidi ya yote tuendelee kuombea watumishi wenzetu ambao wako njiani wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu asubuhi ya leo lina kichwa kinachosema vijue vikwazo saba. Vijue vikwazo saba vinavyoweza kusababisha. Vijue vikwazo saba vinavyoweza kusababisha watumishi wengi huduma zao zisipige hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijue vikwazo saba vinavyoweza kusababisha watumishi wengi wasipige hatua Na kufikia kimo cha Kristo. Vijue vikwazo saba vinavyoweza kusababisha watumishi wengi wasipige hatua na kufikia kimo cha Kristo. Mahali popote pale pa kazini kwako kuna vitu saba vinaweza vikasababisha kwamba usipige hatua. Kuna wakati mwingine unaweza ukaona mambo yako hayapigi hatua. Inawezekana ni haya tutakayoyaeleza leo yamekuwa chanzo cha kutokupiga hatua katikati ya utumishi wako, iwe ni kazini kwako, kwenye biashara, mahali popote pale pa utumishi wako. Kwa hiyo naomba tuendane vizuri, na kikiwa ni kipindi cha kwanza cha asubuhi, kwa sababu nimesikia watumishi wengi wa Mungu wanatamani kuinuliwa katika huduma zao, wanatamani kumwona Mungu kwenye huduma zao. Inawezekana saa nyingine ni wao wenyewe wamesababisha hivyo vikwazo saba juu ya utumishi wao au juu ya wito wao. Kwa hiyo si swala la kusema mbona Mungu umeniacha, na wakati mwingine umefika mahali unalalamika kama Habakuki alivyolalamika. Kwa hiyo kuna vikwazo saba vinavyosababisha huduma za watumishi wengi zisipige hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe mwimbaji, uwe mwinjilisti, uwe mwalimu, uwe mtume na nabii, uwe shemasi, wakati mwingine unatamani viwango fulani, ila haufiki kwenye hivyo viwango kwa sababu aidha ni kwa sababu ya hivyo vikwazo saba. Bwana Yesu asifiwe. Kikwazo cha kwanza kinachowakwamisha watumishi wengi ni hiki. Kikwazo cha kwanza kinachowakwamisha watumishi wengi ni hiki. Kikwazo cha kwanza ni kukosa unyenyekevu. Kikwazo cha kwanza kinachowafanya watumishi wengi tusipige hatua, tusimuone Mungu akitenda juu ya maisha yetu, tusione nguvu za Mungu zikitembea pamoja na sisi. Kikwazo cha kwanza ni kukosa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Andika, nini maana ya neno unyenyekevu? Nini maana ya neno unyenyekevu? Kama mtumishi wa Mungu Benson unasema unyenyekevu ni kikwazo kinachosababisha nisipige hatua, nini maana ya neno unyenyekevu? Nini maana ya neno unyenyekevu? Wale wanaoandika andika. Ziko tafsiri nyingi. Andika hivi. Ziko tafsiri nyingi za neno unyenyekevu. Ziko tafsiri nyingi za neno unyenyekevu. Ziko tafsiri nyingi. Haleluya. Tafsiri ya kwanza, unyenyekevu sio unyonge. Unyenyekevu sio unyonge wala upole. Unyenyekevu sio unyonge wala upole. Andika tena, wala ukali. Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akawa mkali akawa mnyenyekevu. Narudia tena, unyenyekevu sio unyonge Wala upole wala ukali. Unyenyekevu, andika, ni jumla ya mambo. Unyenyekevu ni jumla ya mambo. Unyenyekevu ni jumla ya mambo yanayojumulisha. Unyenyekevu ni jumla ya mambo yanayojumulisha. Namba moja, utulivu wa ndani. Utulivu wa ndani, ustahimilivu, ustahimilivu, neema, neema na ustahimilivu, neema na ustahimilivu. Kwa sababu wakati mwingine watumishi wengi wanafikiri tunaposema unyenyekevu ni kuwa mpole au mnyonge. Unaweza ukawa mpole na usiwe mnyenyekevu. Tunaangalia vikwazo saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza ile sura ya 5. Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 6. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, mahali popote pale ulimwenguni naomba utufuatilie. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, kama umefika sema amina. Biblia inasema basi nyenyekeeni chini ya mkono ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Kwa hiyo kuinuliwa katika huduma yako kunategemea kiwango chako cha unyenyekevu. Ndio maana katika kitabu cha Petro Biblia inasemaje? Nyenyekeeni chini ya mkono wake. Mkono upi? Wenye maelekezo yake. Anaposema nyenyekeeni chini ya mkono wake, anamaanisha tunaponyenyekea juu ya maelekezo yake, chini ya maelekezo yake, kuinuliwa katika huduma yako ni rahisi sana. Watu watatamani huduma yako, watu watamuona Mungu katikati ya huduma yako. Kwa nini? Uko chini ya mkono wa nani? Wa Bwana. Na kati ya kitu ambacho adui anakifanya juu ya watoto wa Mungu ni wao kukosa unyenyekevu. Kwa nini? Anajua wanaponyenyekea chini ya mkono wa Bwana, kuinuliwa kwao ni rahisi sana. Bwana kuwapigania ni rahisi sana. Macho yao yatafunguka, masikio yao yatafunguka, kwani ni wako chini ya mkono wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wale wanaoandika andika. Kinyume cha kukosa unyenyekevu, kinyume cha kukosa unyenyekevu ni kiburi cha uzima. Kwa hiyo ukiwa na kiburi cha uzima, si rahisi sana kujifunza kwa wengine. Mtu aliye na kiburi cha uzima anajiona yeye ni bora kuliko wengine, hawezi kutamani kujifunza kwa kanisa lingine, hawezi Akatamani kujifunza kwa mtumishi mwingine. Kinachopiga kelele ndani yake ni kiburi cha uzima, na kwa sababu hiyo huwezi ukaona mema juu ya huduma yako. Kwa nini? Pasipo unyenyekevu kinachoibuka ni kiburi cha uzima. Ngoja nikuvumbue kitu hiki. Dhambi iliyomuondoa shetani mbinguni ni kiburi, ni kukosa unyenyekevu. Kapewa kazi mbinguni, kataka kufanana na mwenye kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kapewa kazi, kataka kufanana na mwenye kazi, kawa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Iko Mithali 29:23. Mithali 29:23. Mithali 29:23. Mithali 29:23. Ukikosa unyenyekevu, kinachozaliwa ni kiburi. Watu wengi sana walipoanza huduma walianza wakiwa wanyenyekevu. Mungu alipowaita kwenye wito, kumbuka ambako Mungu alikuita, ulikuwa mnyenyekevu sana, ulikaa chini ya mkono wa Bwana. Toka wakati huo Mungu ameendelea kukuinua, kiburi kinainuka. Nakwambia, nishawahi kutana na mtu mmoja miaka hiyo, kipindi hicho tunakuwa kwenye huduma, alikuwa anachagua mpaka na watu wa kusalimiana nao mikono. Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya. Fungua nami Mithali 29. Mithali 29. Mithali 29:33. Mithali 29. Mithali 29:23. Mithali 29:23. Kama umefika sema amina. Anasema hivi, kiburi cha mtu kitamshusha. Narudia tena, kiburi cha mtu kitafanya nini? Ukiona pale kitamshusha, kuna nukta, kuna koma. Kila siku nakwambiaga, ukiona kwenye Biblia yako kuna nukta, kuna koma, maana yake kuna umuhimu wa hilo neno. Mungu ameweka msisitizo kwamba mtu yeyote aliye na kiburi cha uzima, maana yake atashushwa. Kwa nini atashushwa? Anasema mnyenyekevu ataheshimishwa. Kwa hiyo kiwango cha mtu ambaye hana unyenyekevu ndani yake, kinachozaliwa ndani yake atashushwa. Ndio maana unaweza ukakuta watumishi wengine wako hivyo walivyo, mwaka kwa mwaka ni viwango vile vile. Chanzo chake nini? Kukosa unyenyekevu. Kawaida ya mtumishi ambaye ndani yake anakosa unyenyekevu ndani yake, kinachozaliwa ndani yake, kinachozaliwa ndani yake ni kiburi cha uzima. Na kwa sababu hiyo mkono wa Bwana utatembeaje na mtu aliye na kiburi cha uzima? Ghafla alikuwa anamtumikia Bwana, ghafla hivyo viwango Bwana anasitisha. Alikuwa anaitwa kwenye makongamano au kwenye mikutano, ghafla kila kitu kinafungwa. Wakati mwingine tunafika mahali unakemea mpaka na shetani. Sio kukemea na shetani. Je, wewe ni mnyenyekevu kwa bosi aliyekupa hiyo kazi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako unyenyekevu. Ngoja nikupe mambo machache hapa. Andika faida ya unyenyekevu. Andika faida ya unyenyekevu. Tunaangalia vikwazo saba. Faida ya unyenyekevu. Faida ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na watumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Naongea na kanisa la Mungu.
Amina.
Faida ya kwanza ya unyenyekevu ni hii. Unyenyekevu unakutengenezea ngao. Ukiwa na unyenyekevu, ule unyenyekevu ndani yake utakutengenezea ngao.
Ngao. Maana yake hata kama adui atakuja, ule unyenyekevu utasababisha mbingu iachilie ngao katikati ya huduma yako, katikati ya utumishi wako, katikati ya mazingira yako. Wametengeneza na hivyo vikao ili kukuangamiza, wametengeneza na hayo mashauri ili kukuangamiza. Ule hali ya unyenyekevu ulionao mbele za Bwana, ule unyenyekevu Mungu atauangalia, na kwa sababu hiyo kazi moja wapo atakayotengeneza ni kukutengenezea ngao. Unasema iko wapi? Zaburi 18. Kitabu cha Zaburi 18. Kitabu cha Zaburi 18. Mahali popote pale ulimwenguni, naomba tufuatilie. Zaburi ya 18:35. Zaburi ya 18. Fungua nami Zaburi ya 18. Zaburi ya 18. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 18:35. Zaburi ya 18 mstari ule wa 35. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenikuza. Sema unyenyekevu wako umenikuza. Sema unyenyekevu wako umenikuza. Anasema nawe umenipa ngao. Ngao maana yake ulinzi. Haleluya. Haleluya. Na anasema umenitukuza. Yaani kwa lugha nyingine walifikiri kwamba watakushusha, yeye Bwana anakutukuza. Walifikiri kwamba watakuangamiza. Maadamu unanyenyekea, chini ya mkono wa Bwana, kinachozaliwa ndani yako anakupa ngao. Haitoshi tu ngao, anakutukuza katikati ya adui zako, anakutukuza katikati ya mazingira yako. Walifikiri kwamba labda haitawezekana, neema ya Mungu inakuwa pamoja na wewe, na kwa sababu hiyo yeye Bwana anaachilia hiyo ngao, na kwa sababu hiyo anakutukuza katikati ya mazingira ambayo kibinadamu haiwezekani. Na kati ya kitu ambacho shetani hata kiruhusu kwenye maisha yako ni kukosa, ni kukwambia kwamba usio mnyenyekevu. Kwani ndani yake anajua ukiwa na unyenyekevu ndani yake, ndani yako utakupata kitu cha ngao, ndani yako utapata kitu cha ulinzi. Na kwa sababu hiyo, ili alete upinzani katikati ya maisha yako, hata kuruhusu wewe uwe na kitu cha unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili. Namba mbili. Namba mbili. Unyenyekevu unaleta hekima ya kimbingu ndani ya mtu. Unyenyekevu unaleta hekima ya kimbingu ndani ya mtu. Unyenyekevu unaleta hekima ya kimbingu ndani ya mtumishi huyu, ndani ya mwinjilisti huyu, ndani ya mchungaji huyu, ndani ya nabii huyu, ndani ya mtume huyu. Waliofikiri kwamba ghafla ndani yako kitu cha hekima kinaingia ndani yako, kwani umenyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Na kwa sababu hiyo maelekezo ya mbinguni yanapokuja yatakuja na kitu cha hekima ndani yako. Wanashangaa kanisa lako linasogea nini? Bwana amekupa hiyo hekima. Hata kama wako wachungaji mahali pale ambapo inawezekana ni kijijini, inawezekana ni mkoani ambapo umetokea, watu watatamani, wanasema yuko wapi yule mchungaji, yuko wapi yule mwinjilisti? Kwani Mungu amewekeza kitu cha hekima, na hekima haiwezi ikaja namna yoyote isipokuwa na unyenyekevu. Unasema iko wapi? Mithali 15. Mithali 15:33. Tunaangalia vikwazo 7 vinavyosababisha watumishi wengi huduma zao zisipige hatua. Haleluya. Nasema haleluya. Mithali 15:33. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 15:33. Anasema Kumcha Bwana ni maonyo yenye hekima, na kabla ya hekima hutangulia unyenyekevu. Sema hutangulia unyenyekevu. Kabla ya hiyo hekima, kinachotangulia nini? Hekima. Kinachotangulia nini? Ni unyenyekevu. Maana yake kabla ya hekima kinachotangulia ni unyenyekevu. Tafsiri nyepesi ningesema Mungu anasema ninaye mwanangu, oh, yuko Tanzania, amezaliwa katika mkoa huu, yuko hapo nimemweka, na kwa sababu hiyo ona vile anavyonyenyekea, na kwa sababu hiyo haitoshi tu kunyenyekea, nitamwongeza na kitu cha hekima ndani yake, kwani kila wakati ananyenyekea kwangu, na kwa sababu hiyo nitaachilia na hekima. Nitaachilia na hekima. Unasema mtumishi wetu na ndio maana wakati mwingine watumishi wengi hatuoni Mungu katikati ya utumishi wetu kwa sababu tumekosa unyenyekevu. Kwa sisi swala la kulaumu. Kuna mahali fulani nilikuwa nawaambia watu, wakati mwingine ndani yako kama hakuna kitu cha unyenyekevu, utamuona kila mtu kwenye kanisa lako kwamba ni muovu. Unanisikia kitu nasema? Bwana Yesu asifiwe. Utamuona kila mtu ni adui yako. Unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya tatu ya unyenyekevu. Faida ya tatu, unyenyekevu huleta utajiri. Unyenyekevu unaleta utajiri. Watu watapenda kukaa na wewe, watu watatamani kushirikiana na wewe. Kuna mkoa, ule mkoa nilikotokea na baadhi ya wahubiri, ilifika mahali kiongozi mmoja akaniambia, akasema mwenyekiti wetu, yani kwa nini nisimlipie fulani? Yani vile tu napenda tu vile alivyo. Naongea na mtu hapa. Watu watatamani kukuletea yani watatamani kukaa na wewe, wanatamani kufuata nini? Wanaona kitu cha unyenyekevu ndani kinachowasababisha watumishi. Kuna mahali nimemkuta mchungaji anagombana na washirika wake. Kwa nini kila wakati nikialika wahubiri hapa ndio mnapeleka mashauri yenu kwa? Wakamwambia, baba, huna unyenyekevu, hata kama ni mchungaji wetu tunakaa tu hapa, basi ni kwa sababu tunakaa tu. Unyenyekevu. Kwa sisi swala la kuwachukia wa Kristo, nyenyekea. Haleluya. Nasema nyenyekea. Hebu mguse mhubiri mwenzako mwambie nyenyekea. Hebu mguse jirani yako mwambie nyenyekea. Hebu mguse tena mwambie Mungu anapokupa huduma, mwambie jirani yako Mungu anapokupa huduma, mwambie nyenyekea. Mwambie uko utajiri. Mwambie pokea utajiri. Alafu mpigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Unasema iko wapi? Mithali 22. Mithali 22. Mithali 22 mstari wa 4. Mithali 22 mstari wa 4. Thawabu ya unyenyekevu. Anaposema thawabu ya unyenyekevu, anamaanisha matokeo ya unyenyekevu ulionao. Sema matokeo ya unyenyekevu. Sema matokeo ya unyenyekevu. Sema matokeo ya unyenyekevu. Kwa hiyo anasema thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana. Anaposema kumcha Bwana, maana yake kufuatilia maelekezo. Kumbuka tulikotoka, nyenyekeeni chini ya mkono wa nini? Wa Bwana, ili awakweze kwa wakati. Kwa hiyo anaposema kwa Bwana, anamaanisha ulioko chini ya mkono wa Bwana. Ehe, anasemaje? Ni utajiri. Ni utajiri na nini? Nayo ni nini? Hebu andika hapo, andika. Kuna utajiri. Namba 2, sio tu utajiri. Namba 2, kuna kukupa heshima. Kuna utajiri na kuna kukupa heshima. Namba 3, kuna kukupa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anakupa utajiri? Kwa sababu maisha ya utumishi yanahitaji mafanikio pia.